Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, naendelea tena na darasa zetu za adhkar na dua, na leo niwafahamishe ratiba ya vipindi vyetu. Ratiba ya vipindi vyetu kwa kila siku tunakuwa na vipindi viwili. Kwa kila siku tunakuwa na vipindi viwili. Darasa la kwanza inakuwa saa 6 mchana, darasa la pili inakuwa saa 9 jioni. Kwa hiyo kama yule ambaye amesubscribe na anafuatilia, basi ratiba zetu ziko hivyo. Kuanzia saa 6 tunakuwa na darasa, na saa 10 jioni na saa 9:30, saa 10 tunakuwa na darasa la pili. Kwa hiyo tunakuwa na vipindi viwili kwa kila siku. Leo biidhnillahi taala tunakuja na mada fupi, yenyewe ni dua fupi yenye maneno manne. Dua ni dua bora kuliko dua na adhkari zinazosomwa kwa masaa matatu. Yaani dua hii fupi yenye maneno takriban manne ni bora kuliko dua na adhkari zinazosomwa zaidi ya masaa matatu. Kwa maneno haya manne ambayo leo ninakwenda kukuelekeza, ninakwenda kukufundisha biidhnillahi taala. Cha msingi tu subscribe channel yetu hii, usiache kusubscribe. Faida yake kwamba kila darasa tukileta wewe unakuwa mwanzo kupata darasa kama hiyo, lakini vile vile usisahau kushare video zetu hizi kwa watu wengine, ili ujumbe huu biidhnillahi taala uweze kuwafika na watu wengine. Twende moja kwa moja katika mada ya leo ya dua fupi yenye maneno manne ambayo ni bora kuliko dua zinazosomwa na adhkari za masaa matatu. Mtume wetu Muhammad siku moja alikuwa amemaliza kuswali. Baada ya kuswali akarejea nyumbani kwake. Aliporejea nyumbani kwake akamkuta mmoja katika wake zake, naye kamaliza kuswali, akawa amekaa chini analeta tasbihi. Mtume akamwangalia, kisha baada hapo na yeye mtume akatoka akaenda kusalimia baadhi ya wakeze wengine, akiwa akimwacha huyu mke wake hapa anapiga nini, analeta tasbihi. Kule alipoenda kusalimia, kwa bahati akawa kidogo amechelewa. Unajua kutoka ile muda wa saa subhi mpaka muda wa kuchomoza jua. Wakati anarudi sasa jua limeshaanza kukomaa kidogo hivi. Mtume ndio anarudi. Anafika ndani tena anamkuta mke wake tena bado anaendelea na kuleta pale tasbihi. Anaendelea na kuleta tasbihi. Sasa hapa Mtume wetu Muhammad kwa kutupenda sisi akataka amfundishe jambo mke wake, lakini si mke wake, na elimu hii tuipate sisi. Arudia sehemu hiyo, akataka amfundishe jambo mke wake lakini elimu hii isibaki kwa mke wake na tuipate na sisi. Mtume akamwambia mke wake, akamwambia, nimekutoka hapa nimekuacha unapiga tasbihi, na nimerudi hapa vile vile unaendelea kusoma tasbihi. Akasema mimi mwenzio, Mtume anamwambia mke wake, mimi mwenzio kuna maneno nimeyasema mara tatu, kuna maneno nimeyasema mara tatu. Maneno hayo kama yatapimwa katika mzani, narudia, maneno hayo kama yatapimwa kwenye mzani, basi uzito wake utakuwa ni mkubwa kuliko dua na adhkari ulizosoma wewe hapo kwa masaa hayo yote. Lengo lake hapa Mtume atupe elimu, ampe elimu mke wake na atupe elimu mimi na wewe. Anamwambia kwamba nimekwenda nimekuacha unafanya adhkari na tasbihi, narudi nimekuta katika hali kama hiyo. Mimi mwenzio kuna maneno nimeyasema mara tatu, maneno hayo kama atapimwa katika mzani, basi uzito wake ni mkubwa sana kuliko hayo uliyosema wewe hapo kwa masaa mawili mpaka masaa matatu. Basi mke wake yule sasa akataka afahamu maneno gani ambayo Mtume anasema haya mimi nimeyasema, na maneno haya thamani yake ni bora, uzito wake ni mkubwa kuliko ni haya wewe uliosema kwa masaa mangapi? Kwa masaa matatu.
Sikiliza maneno yenyewe ndugu yangu katika imani. Mtume akamwambia, nimesema hivi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi. Narudia tena maneno hayo, narudia tena maneno hayo, na nitarudia mara tatu. Alimwambia aseme subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi. Narudia tena kwa mara ya mwisho maneno hayo. Mtume akamfundisha mke wake kipenzi kabisa kumwambia aseme maneno haya, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi. Maneno haya ndugu yangu ni manne, lakini kwa maelezo ya Mtume Muhammad ya kwamba maneno haya uzito wake ni mkubwa kuliko ni mtu aliokaa akaomba dua la masaa matatu, dua la masaa manne, basi anashindwa na mtu ambaye aliokaa akasema maneno haya mara ngapi? Mara tatu. Haya maneno Mtume anamwambia mke wake baada yeye kumkuta na kaswali kamaliza, lakini amekaa na tasbihi yake analeta tasbihi. Mtume katoka akaenda kusalimia wake wengine, mpaka anarejea anamkuta tena yuko pale pale. Kwa huruma Mtume na kutuhurumia sisi na kutupenda sisi, basi akaamua ampe darasa mke wake, lakini vile vile na kutufundisha sisi. Akasema kuna maneno manne haya nimeyasema mwenzio. Maneno manne haya ukiyasema uzito wake kama atapimwa katika mzani, basi ni mazito kuliko ni hii dua na dhikri ambayo umeleta hapa wewe kwa masaa yote hayo uliokuwa unafanya hapa. Ndio Mtume akamfundisha maneno haya kwamba subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimati. Ndugu yangu, achukue haya maneno yatumie sana sana sana. Na hapa kuna kitu cha ziada nataka nikufundishe. Nisikilize kwa makini sana, kuna kitu cha ziada nataka nikufundishe katika hapa. Muislamu unapoamka asubuhi, kama ni mswaliji, baada ya kuswali ile salati subhi, ukimaliza kuswali salati subhi tayari, basi baada dua zako zote zile, sema neno hili, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukimaliza kusema hili wa huwa ala kulli shay'in qadir, sema maneno haya, sema subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi midada kalimati. Kisha baada ya hapo msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10 kwa sigha yoyote, kwa tamko lolote ambalo unalifahamu. Ikiwa unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, sawa. Ukasema Allah yoyote utakalofahamu wewe, basi ilifanye mara ngapi? Mara 10. Kisha baada hapo toka, nenda katika shughuli zako. Wallahi siri yake ni kubwa sana. Ipo siku utakuja utanipigia simu, na namba zangu ni hizo hapo 0713 81 11 46 na 0793 052 052. Ipo siku utakuja utaniambia, Sheikh, hii ni siri nyeti sana nakupa, tumia. Yani ukimaliza ile kuswali subuhi tu, basi unasema kwanza ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo utasema mara ngapi? Mara 10. Alafu utasema hii subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimati. Ukimaliza hapo ndio utamswalia Mtume Muhammad takriban mara 10. Baada hapo inshallah mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona muujiza na makarama makubwa sana katika kuleta maneno hayo biidhnillahi ta'ala. Kwa leo nilikuja kufundisha Muislamu maneno ambayo Mtume akamfundisha mke wake na akatufundisha mimi na wewe tuyaseme, ili mradi inshallah mambo yetu yawe sawa sawa fi dunia wal akhirah biidhnillahi ta'ala. Ndugu yangu, usiache kusubscribe channel yetu, kadhalika usiache kulike darasa zetu, na kama una comment yoyote basi iweke hapo chini, tutaipitia comment yako, tutakwenda kujibu biidhnillahi ta'ala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo, na nimekupa ratiba zetu kwamba sisi kila siku saa 6 na saa 9 Ndio tunaachia darasa zetu biidhnillahi taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.